Nunua pombe ama madawa.
Turudi hapa jijini Nairobi ambapo kundi la vijana kutoka maeneo ya mabanda jijini Nairobi wamejitolea kupigana dhidi ya dhuluma za kijamii kupitia sanaa kama vile maigizo, utunzi na nyimbo ili kuhamasisha jamii kuhusu maovu yanayofanyika na jinsi ya kukabiliana nayo. Mkurugenzi wa kituo cha haki cha sanaa maarufu Social Justice Centers Traveling Theatre, Davis Tafari, amesema kuwa lengo lao kuu ni kupambana na ufisadi, dhuluma za kijinsia na maovu mengine yanayofanyika katika jamii. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hiyo.
Sanaa ni njia mojawapo inayotumika kuhamasisha, kuburudisha na hata kuelimisha jamii. Mbinu hii ndiyo imetumika katika mitaa ya mabanda kwa lengo la kukabiliana na maovu yanayoshuhudiwa.
Tumekuja tukakusanyika pamoja kama creatives wanatumia art kueneza mambo ya awareness kuhusu social justice through art.
Mkurugenzi wa Social Justice Center Traveling Theatre Davis Tafari anaeleza kuwa amekuwa mwathiriwa wa dhulma kutoka kwa polisi mara kwa mara. Kikundi hiki kimesaidia kupunguza dhulma hizo kwa asilimia kubwa.
Vijana wanauliwa kiholela huku mtaani, huku informal settlements. Gender based violence zina happen kwa community zetu. Unapata gender based violence iko so rampant, ni pandemic hata. Unapata climate injustice.
Hata hivyo, Tafari amedokeza kuwa safari yao ya kupambana na dhulma haikupokelewa vyema, kwani wamekuwa wakipata vitisho kutoka wahusika wa dhulma. Aidha, wanakabiliwa na uhaba wa fedha wa kuendesha mipango yao.
Sometimes we need to perform, we don't have enough resources. Sometimes hata tunakosanga fare, we go, tunatumia miguu tuende, because at the end of the day lazima tufikishe hiyo message mahali tunataka. Hiyo message lazima tuifikishe mahali nataka.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha Social Justice Center Traveling Theatre Charles Gashanga anafiki kuwa visa vya uhalifu katika mtaa wa Dandora vimepungua na vijana hawa hawana tatizo na mamlaka.
So at least their lifestyle ina replicate something very positive also can come out of Dandora. Na watapata pesa zaidi, hata kazi nyingi sana hapa mtaani. Na ukiangalia hapa nyuma kidogo, Dandora ndio kama nyumbani kwa hip hop. Akina Juliani, akina nani, wote tumegrow nao hapo, wameanzia mziki hapa na wameomoka. Lakini sasa inakuwa shida hapa kupata support hapa chini, especially from the government ama from even the area MPs, inakuwaga ni ngumu kidogo.
Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi.
Huko na